Lakini tatizo la pili ambalo wanawake wengi wamekuwa wakisumbuka nalo, ambalo pia limekuwa chanzo kikubwa cha watu kupata shida katika mfumo wa uzazi na pengine ustawi wa familia mbalimbali kuharibika, ni tatizo la sheitani wa jini mahaba. Majini mahaba ni katika kundi la koo la majini 660 waliopo duniani. Mungu ameumba koo za majini 660. Katika koo 660, koo 19 ni katika koo za majini mahaba. Ndugu yangu, naomba unisikilize vizuri. Kama ulikuwa huamini, unatakiwa ujue sasa kwamba jini ana mchango mkubwa wa kuharibu uzazi wako na kusababisha mparaganyiko wa homoni. Na unaweza kutumia dawa zote za homoni za hospitali za kizungu, unaweza kutumia dawa zote za mbadala za kutibu mfumo wa homoni, lakini kwa sababu chanzo cha tatizo hujakiondoa, possibility ya kupata mimba kwako itakuwa ngumu, possibility ya kushika mimba na kudumu kwako itakuwa ngumu, possibility ya kupata mtoto kwako itakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu jini ana nafasi katika mwili wa mwanadamu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jini huweza kujibadilisha katika hali ya upepo kisha kaingia katika mwili wa mwanadamu na akazunguka katika mishipa ya damu na kucontrol mwili vile anavyotaka. Anaweza kuingia kwenye mishipa ya damu akaingia ndani ya mwili na akaucontrol mwili wako katika kiungo chochote. Maana yake kwamba jini ana uwezo wa kukaa mabegani, yani ndani ya mabega ya mwili wako katika nyuma ya mgongo. Ndio maana kuna kundi la watu anakaa anakuwa na uzito huku mgongoni, mabegani, kama kabeba mzigo. Lakini sababu ya msingi ni jini wakati mwingine anakuwa amekalia mabegani. Jini kwa kuwa anakaa katika damu, anaweza kupachika kichwa chake, kiti chake kichwani, yani ndani ya kichwa chako akapachika kiti katika brain, ambako atakuwa na control sense za ubongo zote ili zifanye kazi kwa matakwa yake, kwa mazingira yake. Na hii mara nyingi ndio wale watu wanaopandisha majini. Kiti kinafungwa kwenye ubongo na jini anaweza kuutumia mwili wako anavyotaka na viungo vyako na akafanya maamuzi yeye. Hii inaonyesha kwamba inafikia mahala wewe utakuwa na dalili za maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Lakini jini anaweza kukaa tumboni kwenye mfuko wa uzazi, akaweka kiti chake akaketi pale, na wewe ukafika mahala ukawa unaumwa tumbo sana mara kwa mara, ndio ukawa ugonjwa wako. Unaweza kuwa mwanamume, unaweza kuwa mwanamke, lakini ugonjwa wako ukawa ni tumbo mara kwa mara. Ukipimwa ngiri huna ngiri, ukipimwa vidonda vya tumbo huna vidonda vya tumbo, lakini magonjwa yako makubwa we ni tumbo. Yaani tumbo linakuwa halina amani kwako. Hili ni tatizo linasababishwa pia na mashetani kuweka chip katika mwili wako, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuweka chipu ya kichawi inayomwezesha kucontrol mwili wako kwa kuishi ndani ya mwili wako, kama vile binadamu anavyonunua chipu ama line ya simu akaipachika katika simu mpya ili aweze kucontrol system ya simu yaliyonayo na kuingiza programs ambazo anazitaka yeye, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Na shetani wa kijini ana uwezo kuingiza chipu katika mwili wako, hata mchawi ana uwezo kumtumia jini akatumia chipu katika mwili wako, na wakati mwingine kikatengenezwa kiti ndani ya tumbo lako na ikawa ndiyo chombo cha kuhifadhia vitu vya kichawi vya watu. Na wako wagonjwa hivyo, namkuta na tumbo tu limekuwa kubwa, akipimwa ndani kuna maji, akifanyiwa operation baada ya siku mbili tumbo linajaa tena. Haya mengi yanatokana na vile mashetani wanavyotumiwa na wachawi kutengeneza chipu inayokaa ndani ya tumbo, wakaweka mfuko unahifadhi vitu vya kichawi, na hivyo kukufanya wewe tumbo lako kuwa mkoba wa kuhifadhia vifaa vya kichawi ambavyo vinakupelekea wewe kuwa na maradhi yasiyokatika na ambayo hayawezi kupata tiba katika maisha yako. Kutokana na sababu hizi za jini kuwa na uwezo wa kucontrol mwili kwa kufunga chipu katika mwili, ndiyo maana ana uwezo pia wa kuharibu mfumo wa uzazi, kwa sababu system ya majini wa upande wa majini mahaba, wengi wao ni wale wanatamani kutembea na wanadamu katika tendo la ndoa. Wako kundi kubwa la majini, karibu 80% ya majini ambao wanapenda kufanya mapenzi na wanadamu. Yaani majini wa kike wanapenda kufanya mapenzi na majini na wanadamu wanamume, na majini wa kiume wanapenda kufanya mapenzi na wanadamu wanawake. Na ili ya control mwili wako na autumie anavyotaka, lazima afunge chip. Akikufunga chip hii na kuwezesha kufanya control anavyotaka. Ndio maana wakati wa usingizini anaweza akakuchukua usingizini akafanya mapenzi na wewe, mwili wako ka react zile hamasa zote za tendo la ndoa, na ukahisi miguso yote ya hamu ya tendo la ndoa, na ukafurahia tendo la ndoa usingizini, pengine kuliko ukiwa na mumeo au ukiwa na mkeo. Wako baadhi ya wanawake na wako baadhi ya wanamume Anapopata tendo la ndoa ndani ya usingizi, ladha na hamasa anayoipata ndani ya usingizi inakuwa mara 100 zaidi ya ile anayopata kwa mumewe, boyfriend wake, girlfriend wake ama mkewe. Wewe umeathirika na mfumo wa matatizo ya majini na umeathirika katika mfumo wa kizazi, na ukiangalia kwa kina utajigundua kwamba una vitu vingi sana vinakuathiri katika mfumo wake wa kizazi. Sasa jini huyu anapoingia kwenye mwili akafunga ichipu kwenye mwili wako, madhara yake ni mengi. Nitataja machache ili upate kujua. Jini huyu, na tunamzungumzia tu mahaba na madhara yake, na wako wengine wengi, lakini kwa tunamzungumzia hizi koo 19 kwa sababu katika hizi koo 19 asilimia 80 wanatembea na wanawake au wanamume wale wanaowafanya wenzi wao, ima kwa binadamu wa kike au kwa binadamu wa kiume. Lakini asilimia 20 iliyobaki, unaweza kuwa na jini mahaba usiote. Unaweza kuwa na jini mahaba usiote tendo la ndoa, usiote unanyonyesha, usiote una mimba, usiote unaona maji. Yani usiote zile ndoto nyingi unazozisikia wewe ambazo mwanadamu au washehe wengi au wasemaji wengi wasema ukiota hizi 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 zina maana wewe una jini mahaba. Inawezekana hizo zote usiote, lakini ukajigundua una jini mahaba kwa hiki nitachokieleza mwisho, ili upate kujifunza njia ya kutatua tatizo lilonalo. Kimsingi ni kwamba mwanadamu anapoingiwa chipu hii inapofungwa kwenye mwili wake, inamfanya sasa huyu mwanadamu awe under control kwa yule jini. Kwa hiyo moja ya dalili anazopata, anaweza kupata tumbo kujaa. Kuna baadhi ya wanawake akitembea na mwanamume wa kijini anamzalisha kama ambavyo anazalishwa na binadamu. Na mimba ya jini ni miezi 3 tayari inakuwa imeshaingia na tayari anakuwa ameshazaliwa mtoto. Kwa hiyo mwanamke ndani ya miezi 3 anaingia katika ile hamu ya hamasa ya tendo la ndoa, anafanya tendo la ndoa, anapata mimba na anahisi kabisa kwamba ana mimba, na zile dalili zote za mimba mwanamke anakuta. Kuna baadhi ya wanawake akienda kupima mkojo, yani UPT, urinary pregnancy test, anapokwenda kupima hakuna mimba. Akienda kwenye ultrasound akipima anaonekana kuna kama majimaji au damu imezunguka katika mfuko wa kizazi, lakini hana mimba. Lakini dalili ukimtazama anazo. Anapata constipation, yani anapata shida ya haja kubwa kuwa ngumu, tumbo analisikia linacheza kama kuna mtoto tumboni, anasikia kichefuchefu, anachukia baadhi ya vyakula na hamu zote zile zinazomfanya ahisi kwamba yuko katika pregi, kwamba amesha conceive, ameshakuwa na mimba, zote anazipata. Lakini cha ajabu, akienda kwenye ultrasound akipima, inaonekana damu imezunguka, na pengine hata daktari akamwambia naona kama mfano wa pacha, lakini sina uhakika, acha tupime UPT. Akipima UPT, urinary pregnancy test, akapima mkojo, akaangalia mkojo wake unatoka negative, hana mimba. Wanawake hawa wako wengi na wanapata shida sana katika tukio hili, linawapelekea mazingira ya kuwafanya wanawake hawa washindwe kujua wanapataje mimba. Sasa akijaribu kwa mwanamume wa kibinadamu hapati mimba, lakini yeye anaota na mimba, anaota ananyonyesha na dalili za mimba. Na mwingine anafikia mahala anazaa mtoto na anaweza akatembea akahisi kama kuna mtoto anamsemesha masikioni mwake, yani anasikia kabisa sauti ya mtoto analia, anamsemesha, anajua kabisa na mtoto, yani kuna yale mazingira anaishi. Na wengine anapolala kitandani anamkumbatia mtoto, anahisi kabisa anamkumbatia mtoto katika kitanda, lakini zikirudi fahamu vizuri yule mtoto haoni. Kimsingi hii inakuwa mimba kweli, lakini mimba ya kijini. Kimsingi sauti unayosikia inakuwa sauti ya mtoto kweli, lakini mtoto wa kijini amezaa na wewe na huwezi kumuona. Sasa unapoingiwa na vitu hivi, moja ya madhara yake katika mwili wako ni tumbo lako kuwa na shida, magonjwa ya tumbo yasiyoisha kama nilivyoeleza mwanzo kwamba vivimbe na kadhalika. Na mwisho wa siku mwanadamu anapokwenda kufanyiwa operation anatolewa kisentimita cha nyama kisitozidi 6 7, lakini mimba ukiona kama ya miezi 6, mtoto ambaye alitakiwa atoke nusu kilo au zaidi ya robo kilo na ya nusu kilo ama robo 3 kilo, lakini kipande kinachotoka ni kidogo kuliko ngumi, tumbo lilionekana kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kondo la nyuma la mimba ya shetani huwa ni uvimbe katika mfuko wa kizazi. Kwa hiyo mvimbe nyingi zilizomo ndani ya mfuko wa kizazi ni sehemu ya kondo la nyuma ya mimba ya mtoto wa kijini ambayo umetumbukizwa. Ndio maana leo wanawake wengi wamekuwa na shida hii ya fibroids ama vimbe katika mifuko ya kizazi. Sasa magonjwa haya na athari zake hayawezi kuisha kwako ikiwa hutatoa kwanza hii chipu ya jini iliyo katika mwili wako ambaye anaweza kucontrol sensi za mwili wako na kufanya maamuzi ya matumizi ya mwili wako hatua kwa hatua. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nikieleze ili upate kujua, jini anapokuwekea hii chip katika mwili Anapokuwekea huu uchawi katika mwili ambao una control hisia za mwili wako na kufanya maamuzi katika mwili wako, kitu pekee ambacho kinatokea katika mwili wako ni kupata zile dalili za nje ambazo ni hizi zifuatazo. Moja ni hizo nilizosema, kuota ndoto, lakini wengine wanakuwa hawaoti ndoto. Wengine wanakuwa na shida ya kuchukiwa. Yaani wewe katika jamii unachukiwa, hata useme zuri gani, yaani hata ufanye kitu gani, wewe unakuwa mtu wa kuchukiwa chukiwa. Na unaweza kuchukiwa mpaka ukafika mahali ukaiona dunia chungu. Watakuchukia mpaka wale watu wako wa karibu ambao wangekuwa msaada kwako, kwako wanakuwa ndio tatizo. Wewe una dalili kubwa kuwa umeingiwa na nuksi ya chipu ya kijini iliyowekwa katika mwili wako. Na hili linaweza kuwakuta watu wa majini ya aina zote, ambayo pia tutaeleza mbele kwa namna wanavyoweza kuathiri mifumo mingine ya mwili. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, kitu kingine ambacho kinaweza kutokea kwako ni ile hali ya kutokudumu katika mahusiano. Wako mabinti na kina mama, wako wavulana na kina baba, ambao leo katika swala la ndoa kwao ni ugomvi. Yaani inafikia mahala mwanamke na mwanamume hawaelewani. Wameoana kwa mapenzi, lakini kila siku ni kutafutiana sababu na maneno yanawafanya wakashifikiane na kudharauliana. Yaani inafikia mahala mtu unafanya mapenzi kwa mwenzako, lakini unachoambulia ni kudharaulika na kutokuheshimika. Magomvi yasiyokuwa na sababu baina ya mke na mume. Lakini hili kama kamba halitoshi, hawa wengi wasiokuwa ndani ya ndoa wanakuwa hawadumu katika mahusiano. Yaani mwanamke anafikia mahala anabadili wanamume kila baada ya muda. Yaani akimpitia siku mbili tatu, amevunja mahusiano, amegombana, kapata mwingine anaendelea naye. Unaweza ukajihisi una nini? Kuona kila unachopanga katika swala mahusiano kwamba huyu ndo ananifaa, nianze naye maisha, anakuwa hafai na badala yake anakuwa adui. Hii ni kwa sababu wewe una tatizo hili la jini mahaba au una shida hii ya chipu ya kishetani ambayo imekaa kwenye mwili wako. Lakini pia wengine anakuwa na shida kupewa ahadi. Unaweza kuwa na ahadi nyingi, uwe mwanamke au mwanamume. Yaani unaweza kuahidiwa mipango ya pesa 10, lakini ikafanikiwa miwili kati ya hiyo 10, tena nusu ya chini ya kiwango unachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu chipu hii inakuvisha nuksi, inawafanya kila anayetaka kufanyia jema anaona hana sababu ya kufanyia, badala yake anatakiwa akuache ili uendelee na maisha yako, na wewe unazidi kuteseka. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, dalili nyingine ni ile ya kushika ambacho hakikai. Yaani mara nyingi mtu mwenye shida hii ya chipu ya kijini ambaye imemtengenezea nuksi katika mwili wake humsababishia kipato chake kisiwe na baraka. Yaani unaweza kushika milioni 2 leo, unaweza kushika dola 4,000 kesho, unaweza kushika dola 6,000 kesho kutwa, lakini baada ya mwezi huna kitu. Yaani kuna mtu ana mtaji wa 200,000 wa kuuza genge ambao unamwezesha kupata chakula cha wanawe, anatengeneza tofali moja moja, anasimamisha nyumba, na wewe una mshahara wa 600,000 kwa mwezi, matumizi yako ni 800,000 kwa mwezi. Yaani mpaka unajiuliza hii 200,000 ya ziada unapata wapi? Lakini inakuwa ni mikopo. Yaani unapata pesa, unatumia yote, unakopa na ziada, ukija mshahara ujao unalipa ile 200,000, unabakia na 400,000, unatumia siku 15, 15 zilizobaki unakopa tena, unakwenda mpaka unafikia mahala madeni yanakuwa mengi kuliko pato lako. Yaani kila unachokichuma kinakuwa kinapita tu kwenye mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu una chipu ya huyu shetani ambaye inakusababishia wewe riski zako kutokuwa na baraka, kutokupata nguvu ya kuishi kwenye mikono yako. Haya ni moja ya matatizo na dalili mbaya kabisa za kuthibitisha kwamba wewe una tatizo. Kwa hiyo unaweza ukaathirika katika uzazi ukiwa na shida ya chipu ya kijini mwilini, kwa maana ya mfumo wa uzazi. Unaweza ukaathirika kwa magonjwa ukiwa na chipu ya kishetani mwilini. Unaweza kuathirika katika mfumo wa kiuchumi ukiwa na chipu ya kishetani kwenye mwili. Unaweza kuathirika na mfumo wa kimahusiano ukiwa na chipu ya kishetani mwilini, na mengine ambayo wewe unayaona yanakukuta si ya kawaida katika maisha yako. Sikuweza kuyazungumza yote, lakini lengo langu nataka ujue kwamba matatizo yote haya yanaweza kusababishwa na mashetani. Sasa tunatafuta solution. Watu wengi wanapokwenda kufanya matibabu, ima ya uzazi au ya mahusiano au ya tatizo la kiuchumi au tatizo la maradhi ya mwili la ama kadhalika, wengi wanapokwenda kwa watibabu anatibu tatizo bila ya kuangalia chanzo cha tatizo na kuondoa chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni hii chipu iliyo kwenye mwili. Hii chipu unaitoaje? Kwa sababu leo kama unampa mtu fusho anywe, afushe, unampa dawa za kupaka, unampa dawa za kunywa, lakini dawa zile zinakwenda kusafisha mwili kwa tatizo, haziendi kuvunja ile chipu ya kijini ambayo imekaa katika mwili inaleta madhara kwa huyu mgonjwa wako. Huyu mgonjwa tarajia atapata nafuu, kwa sababu utakuwa kama umempa paracetamol Mtu mwenye malaria atatoka jasho kipindi amekunywa parasetamo, atapata nguvu kipindi amekunywa parasetamo, atafanya shughuli zake wakati wa nguvu ya parasetamo. Lakini ugonjwa unaporudi, nguvu zake za dawa zinapoisha, ugonjwa unapanda tena mara mbili zaidi ya vile ulivyotibiwa mwanzo, vile ulivyokunywa parasetamo, na unaweza kukuweka kwenye hali mbaya zaidi. Na hivi ndivyo kwenye chipu ya kishetani ilivyo. Yaani mwanadamu anapoitumia chipu ya kishetani hivi ikakaa mwilini na ikawa haijabomolewa, humfanya mwanadamu linaporudi tatizo linakuwa baya na gumu kwake mara mbili zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Hivyo basi, njia pekee iliyo bora kukutibu, tabibu lazima kwanza ajue namna ya kuivunja chipu ya kishetani kwenye mwili wako. Ile laini ya simu, ukitaka simu isifanye kazi wala ikipigiwa isipatikane, hata ukitraki isionekane, lazima kwanza uchomoe simu ile laini na uvunje. Mnajua kwamba simu ya mkononi hii kuna laini ndani. Ikitokea laini ipo, umeizima simu, umeiweka mchagoni, wakitraki kwenye internet, hiyo simu itajulikana mpaka mahala ilipo. Lakini ukichomoa simu, chipu ile, ukaivunja ile chipu, ukaitupa, hii simu hata ikitafutwa haiwezi kuonekana, kwa sababu huwezi kuitrack simu bila line. Na sheitani hawezi kuumiliki mwili pasi na kukaa na chip kwenye mwili wako. Sasa wewe njia ya kufanya, kwanza katika matibabu tukuondolee chip. Na sisi ni miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa baraka na karama hiyo, tunaweza kukusaidia matibabu ya kuondoa chip. Wewe ambaye umekwenda kufanyiwa rukia miaka na miaka hujafanikiwa, wewe ambaye umekwenda kupata matibabu miaka na miaka hujafanikiwa, wewe ambaye umejaribu kuenda kwa waganga mbalimbali hujapata matibabu ya kukusaidia, na kuhakikishia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa idhini yake na kwa baraka zake, ikiwa utatumia hizo namba za chini vizuri, ima kupiga simu moja kwa moja ama kwa WhatsApp, ukatueleza tatizo lako popote ulipo duniani, tuna uwezo wa kukusaidia na ukafanikiwa, na hilo tatizo utaagana nalo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Matibabu yetu sisi ni ya mimea asilia, lakini Dr. Sulle ni mmoja wa tabibu na wataalamu watafiti katika Baraza la Tiba Asili Bara la Afrika, na tumekuwa tukifanya tafiti nyingi ili kujaribu kukabiliana na matatizo yanayowaathiri wanadamu katika mifumo yao ya afya, physical and spiritual. Kutokana na sababu hizo, ningependa basi kukuomba wewe ambaye umepata tatizo hili au umemsikia mwenzio ana tatizo hili, usisite kumwambia na kumshirikisha nasi. Huenda katika huzuni ya afya, huenda katika huzuni ya kipato ama uchumi, huenda katika huzuni ya mahusiano, huenda katika huzuni ya kizazi, ikawa ndo sababu ya kupona kwake na kurudi katika hali ya furaha ambayo aliipoteza kwa muda mrefu. Baada ya kusema haya, tukutane tena katika kipindi kijacho. Ni mimi muhadhiri wako Alhajj Dk. Sulle, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.